Mamdogo. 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 Mamdogo, yani we kila siku ni kulia, kila kukicha ni kulia.
Ni kweli mamdogo, Chando nachokiongea. We kila tukija hapa hawachi kulia. Tangu kaka yetu amefia kwenye pori la kifo, we umekuwa ni mtu wa kulia tu.
Halafu mamdogo, si ulikuwa unatamani Tale akamatwe? Ngoja tukuhadisie wiki 2 zilizopita.
Tony!
Yes, sir.
Kill him.
Wanakuwa kina nani sasa? Nini sasa?
Nimeota ndoto mbaya.
Ndoto gani? Ndoto gani?
Nyautoni nimeota anamteka Joni.
Matatizo ya kulala huku umesikia njaa. Wenzako wanalaga wamekula, eh? Nyautoni Joni yupo hapa. Nyautoni tu ndo hayupo. Eh?
Joni yuko wapi?
Joni yupo. Mimi nimemwagiza tu hapa muda sio mrefu.
Naomba nimuone.
Joni.
Naam.
Njoo hapa.
Ndio Joni kweli.
Kikombe Ha?
Joni. Nimeota ndoto mbaya sana.
Tatizo mna.
Nimeota Nyautoni anataka kukuteka. Na mimi anataka kuniua kweli.
Joni, unamsikia kaka wako? Nimemwambia hawalalagi hawajala.
Nini? Mwe mnakula kabla mjalala, mtakuwa mnaota majinamizi. Yaani hapa tuongee namna gani tutakula tu, lakini habari za John sio anakufa John huyo hapa Nyautoni ndo katoka. John, wewe si John jamaa. Sasa John gani? Si ndio huyu John? Mwe mnakula ndio mnalala bwana.
Alafu kaka nimesikia wananyoa ananyoa.
Wanamuua wapi? Wewe unafikia ambao leo taratibu kwamba tunakula usiku ndio tunalala alikuwa lakini. Wewe watu tunafanya kazi gani? Usingizi ni cheo, ni VIP mdogo wangu. Ni wanakuwa kijana. Kama na kifadulo. Anacheka kwa njaa mimi. Labda tupange namna gani tunakula. Singine msio tunalala mdogo wangu. Unaweka ustaarabu kwamba tule tulale usiku. Ulikuwa na akili watu walikuwa wanafanya shughuli gani usiku? Ni mikiki mikiki kama hii. Sasa ingekukuta una njaa zaidi ya yule rafiki ungeamka wewe.
Wapitizaga saa zingine lazima.
Chekesha jamani.
Wewe.
We mwanafunzi, samahani.
Bila samahani, shikamoo.
Marahaba. Naomba nikuulize, barabara ya kwenda Phantom ni wapi?
Barabara ya kwenda Phantom? Hata mimi mwenyewe naenda huko huko. Hii hapa nifuate.
Unajua kuna washikaji mwanangu wamevunja dirisha la msela, wamemwibia vitu kibao yani. Natamani kweli kuwajua hao jamaa.
Ah, sasa wewe unatamani kuwajua wa nini? Wewe achana nao hao. Wewe unawafuatilia wa nini?
Yaani shida sio kuwafuatilia, ni shida ni kwamba unajua mwenzako akinyolewa zako unatakiwa utie maji. Huwezi jua hata na sisi kwingine geto wanaweza wakatufanyia na ujanja. Kwa hiyo tukiwajua ni kitu kizuri.
Unajua Ngaboba, hayo mambo hayakuhusu. Au wameibiwa ni wao. Wache wapambane kivyao vyao. Wewe yani wewe mimi naona achana nao tu hayo mambo. Hayakuhusu, hebu tu discuss mambo mengine.
Okay, so vipi? Leo hamna ratiba ya kupika nini hapa kwenu manake? Sikia kanjaa yani. Najisikia njaa.
Yaani na wewe ndo waga zako hizo, kila muda tu unasikia njaa, kila muda unasikia njaa, kila muda yaani wewe mwanangu.
Unajua shida nina madonda ya tumbo mzee. Yaani ni kila sana na ni tatizo. Kwa hiyo mimi nakula kidogo kidogo hivyo hivyo, lakini kila muda tena ndio hivyo tena njaa. Lakini kiufupi nasikia njaa na sio kuna utaratibu gani leo hapa ili kuweza kujitengeneza matumbo manake yani siwezi kukuvungia ni nasikia njaa.
Sasa sikia. Hiyo njaa. Mimi mwenyewe hapa nasikia njaa, lakini mimi nimeivumilia tu, unaona. Lakini wewe, yani wewe najua unasikia njaa, inabidi ukaze kama mwanaume mwanangu.
Mzee, wewe unasikia?
Unaona? Kaza kama mwanaume yani, achana na hayo mambo.
Tasha.
KB. Uko poa? Sawa.
I already understanding you, but I want my money for this time.
If you have a chance, come and take your money. Yeah.
Okay, few minutes nitakuwa hapo.
Okay. Later.
Ah, Zarina. Zarina, karibu sana.
Asante.
Oya mzee, nimepokea simu ya dharura, kwa hiyo nitakucheki baadaye.
Kaboba. But is real, you don't want to great is in your sister-in-law.
Ah, I'm forget, so please forgive me man. Shem mambo.
Oh, mzima wewe.
Ya, mi mzima. Sasa mzee, mida.
Huyu ni rafiki yangu, so usishangae sana, huwa ana matani mengi sana. Usicheke kwa nguvu. Lakini hata hivyo umenishangaza sana kwa ujio wako.
Kwani unataka nisije?
Zarina, unajua kabisa nishakwambia. Hebu tuondoke.
Kazi ile ile unayoifahamu mama.
Mbona nimeshakukataza hiyo kazi je?
Sasa nikiachana na hiyo kazi nitafanya kazi gani sasa mama?
Kuna vibarua vingi hapa mjini unaweza kufanya.
Vibarua gani?
Vingi vibarua kufanya kazi hivi, kujenga, kufanyaje? Kazi ni nyingi hapa mjini.
Sasa mama, nitafanyaje mimi kazi za kujenga na wakati mimi sijawahi kujenga hata siku moja?
Kwa hiyo Tale ndo unamsikiliza?
Ya, namsikiliza kwa sababu yeye ndo ameniweka mjini navaa na ng'aa.
Huyo mtu ni mtu mbaya je.
Hata kama wewe mbaya, mimi siwezi, mimi mwenyewe namjua, namfahamu, naona. Na ndio maana nafanya naye kazi. Kwa hiyo mimi siwezi nikaachana naye bana.
Kwa hiyo kuachana naye hautaki?
Mimi siwezi.
Mwanangu.
Naam.
Tale ni mtu mbaya. Ni jambazi mkubwa. Anachukua watu mbalimbali, anawapeleka nchi za nje. Anaenda kuwapigiza kazi ya ukahaba. Je, siku akijua kwamba wewe ni msaliti, anaweza kufanyia mbaya?
Atajuaje sasa?
Atajua.
Atajuaje?
Hamna siri duniani mwanangu.
Yaani na muda mrefu nafanya naye kazi lakini hajawahi kujua kitu chochote zaidi yako wewe. Atamwambia nani sasa?
Atakuja kugundua kwa maana wewe ni msaliti.
Agundue labda umwambie wewe sasa. Na wewe kama unataka kunisaliti sasa, wewe nishakwambia fanya maisha yako, achana na mimi. Kwa nini wewe hutaki kunisikiliza mama wewe?
Achana na Tale. Mbona unisikilize mimi mamako?
Nitakusikilizaje mama? Mimi nafanya kazi, hiyo kazi inaniingizia hela sana. Kwa hiyo siwezi nikaachana nayo hiyo kazi. Mbona hutaki kunisikiliza?
Sababu haipo.
Hamna sababu yoyote.
Kwa hiyo mimi nataka ufe, mimi niteseke kama mama.
Sasa mama nikifa. Kwa hiyo hakuna mtu aliyezaliwa aishi milele. Kifo chenyewe kipo.
Sawa. Kwa hiyo umeamua kushirikiana na hilo kundi.
Ya.
Sasa sawa. Tumeamua. Sasa mwanangu, nimeshakushauri ya kutosha. Kama unisikilizi, asiyemsikiliza mzazi atafunzwa na ulimwengu.
Sasa mama wewe nishakwambia achana na maisha yangu. Kwa nini hutaki? Achana na maisha yangu bana.
Wewe Ji! Ji, alafu ya mtoto. Unashindwa kunisikiliza mimi? Haya.
Zarina, umepajuaje hapa?
Nimekuja niulizia, si unajua ninavyokupenda.
Sawa Zarina, lakini mi kwa muda huu sihitaji.
Kwa nini asijue? Kwani kuna kitu kibaya ambacho tunakifanya?
Hapana Zarina, mimi sijazoea, naogopa mwenzio.
Sio hujazoea nini na unaogopa nini wewe mtu mzima?
Lakini hata hivyo sihitaji kumwaga mchele kwenye kuku wengi.
Basi sawa, naomba uniage basi niende.
Hapana Zarina, nitakuaga siku nyingine, sawa?
Please. Zarina, naomba uende, tutakuwa tunawasiliana, sawa?
Dada, umesema nikupeleke mpaka ambapo kuna bango la jambo, alafu ukaniambia kwamba utanipa nauli ya kurudi nyumbani.
Liz, pita kwenye chochoro hii tumpeke dogo.
Ah, dada, mbona nakuona kama uko sawa hivi?
Hapana, nakusikiliza. Sasa tupite kwenye hii chocho, maana niliangusha saa yangu. Si unaona hapa mkononi haipo.
Ah, basi twende.
Okay.
Endelea kuja, utanikuta huku mbele nimejibanza kwenye uchochoro.
Ah, dada, nimeiona saa yako. Hii saa nimetusumbua kutoka kule mpaka hapa. Ah, dada.
Vipi?
Poa.
Okay, sawa. Nimekuja hapa nataka nikwambie kwamba kaa mbali sana na Tale. Tale sio mtu mzuri. Tale ni mtu mbaya sana, anaweza kukufanya kitu chochote kile. Hivyo nahofia kukupoteza.
Baby, hata usijali. Afu kama ni kuhusu Tare, kama yeye ni mtu hatari, nami pia ni mtu hatari zaidi yake. Simogopi kabisa. I'm so strong woman. Baby, hata usijali kuhusu mimi. Yaani mimi niko strong kuliko watu wanavyoniona.
Okay, sawa. Lakini fahamu kuwa katika safari ya kisasi huwa ina matokeo mawili. Sijajua umejipanga vipi.
Kwenye hivi vita ambavyo nimeingia, hata usijali. Yaani hii vita ambayo nipo mimi, niko na silaha imara. Mimi pale kwa Tale sipo kwa sababu ya kazi, nipo kwa sababu ya kisasi tu. Basi, yaani sitaki chochote pale kutoka kwake. Kwa baby, hata usijali kuhusu mimi. Yaani mimi hivyo yani.
Okay. I don't want to lose you, you know?
I know.
Because I love you. Be safe for me.
Ulizani unaweza kumsaliti bosi wetu na usijulikane? Katupeni huo mzoga.
Dogo, mbona umepita huku? Si nishakuelekeza njia ya kupita ni ya kule chini kule.
Kaka.
Sasa unashangaa shangaa nini John? Sasa unashangaa shangaa nini John? Unashangaa shangaa nini?
Kaka nyuma yako.
Usinisogelee, nitamuua mara moja.
Ukijaribu kumdhuru na mkata kichwa huyu kolo.
Mwachieni nami nitawapa mdogo wenu.
Oya mzee, wasi nilikuacha kule, huku vipi tena?
Si nilimsindikiza yule mgeni pale. Wakati narudi ndo nikapita hii njia nikashangaa kumuona dogo huku.
Ah, sawa. Sasa acha mimi niwahi kazini ili baadaye night nile maskorodinho mazuri. Si unanijua mimi kwa kula.
Hamna noma.
Okay, you're gonna be fine man.
Sawa dogo, twende.
Vipi? Mbona mnatia huruma kama mbwa mdogo alioachwa na mamake?
Mkuu, tujitahidi sana kumteka yule dogo, lakini hatujafanikiwa.
Mkuu, nishakwambia Hawa vibaraka hawezi kazi, lakini wewe unawaamini.
Shut up! Wewe kazi yako ushaimaliza?
Ndiyo mkuu, kwa sasa ananipenda sana, 100%.
Nice, nice, nice. I like and I need people like you to my group. Liz,
Ndiyo mkuu.
umeshindwa kazi. Sasa utabaki msituni for rest of days. Twendeni kwa bosi.
Kaka Nyautoni.
Naam.
Nimeona umejiunga kwenye kikosi fulani hivi, sijakijua vizuri, na ningependa nikuulize kitu. Umejiunga kwenye hicho kikosi kwa manufaa gani yani, na una lengo gani?
Okay, ni kweli nimejiunga katika kikosi kimoja hivi, lakini sijajiunga pale bure bure, hapana. Mimi pale nimeenda nikiwa na malengo yangu hayo mawili. Lengo la kwanza ni la kwangu mimi binafsi. Lengo la pili ni kwa ajili ya familia yangu. Kama mnavyojua, wazazi wetu sisi wametutoka ni muda sasa. Hivyo mimi kama kaka mkubwa na nipo pale kwa ajili ya kuilinda pia familia yangu, kuipambania familia yangu.
Kaka Nyautoni, nashukuru sana kusikia hivyo.
Naam. Ndio.
Ni uamuzi wa kishujaa sana ambao umechagua.
Sawa. Lakini pia ningependa kumtahadharisha ndugu yangu John kuwa makini sana.
Naongo.
Nakiona kabisa kipindi kigumu mbeleni, lakini nakutahadharisha kuwa makini. Tunaelewana ninavyokuambia kuwa makini? Sasa mi muda hapa hauruhusu, acha mimi niwaache.
Hamna noma.
Mina, we ni ndugu yangu, lakini tunakoelekea tutakosana. Jini wangu na ananipenda kuliko wewe. Sijui tunaelewana?
Chandu, haujui unachokiongea. Nyamaza. Je, ananipenda kuliko wewe.
Funga domo lako. Hivi unaelewa unachokiongea au unaboteka tu?
Wewe ni mtoto mdogo kwangu, nitakupiga.
Umpige nani? Umpige nani? Jaribu uone. Tena wewe weka na kuangaliaga wewe.
Sasa sikiliza, mtoto mdogo ambaye unajikuta unajua wanaume. Eti juzi umepanuka kama chapati ya kihindi.
Hey! Sasa ulipo Hey, si bado hata uso unapanuka. Wewe sura kama mzee.
Mpisha hivi na minywele yako kama jiba aliyokuzaa wewe.
Tena unikome.
Nikukome kitu gani wewe?
Oh, nione.
Muone mtu mwenyewe amesimama kama moja eti jiji.
Eti moja, eti jiji, mtu mwenye kuelekea tumeka kipini
Unapenda kitu gani? Sasa sikiliza. Mtoto mdogo unajua wanaume, pisha kwa miguu yako hiyo.
Mina. Mbona mko hivyo jamani? Mnapigizana kelele hapa eh? Sasa hivi mko mnapiga kelele wakati huyu mwenyewe mnemgombania, sawa?
Si huyu.
Huyu kitu gani?
Sikilizeni, sitaki mgombane, sawa? Mnempigia kelele sasa hivi tangu jana jioni hajaonekana na hapa nilipo naelekea kwa mamake kule, sawa?
Tunaweza tukaenda wote?
Sawa, tunaweza kwa sababu mimi na ili tukamtafute wote kwa pamoja.
Twende, twende.
Sikiza.
Eti twende wewe.
Sikilizeni, mimi kuna machimbo sehemu najua, tuendeni niwapeleke kwa kuwa mna nanili tukamtafute, sawa? Umeelewa?
Wewe naenda.
Unaenda wapi? Eti naenda, jione jitu zima ovyo.
Naenda ndio.
Twendeni, acheni kugombana sana.
Twende, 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 twende,
Haya, twende.
Twende tena urudi.
twende, naenda.
Eti na
Pole pole sasa. Jamani, sikilizeni basi. Sasa nyie mnagombania nini eh? Mnachogombania nini sasa? Mimi si nimewaambia tunaenda kumtafuta eh?
Sasa hivi takubamiza.
Tunaenda wewe. Tunaenda kumtafuta, tunaenda kumtafuta.
Naenda kwa ji wangu.
Sikilizeni basi.
Nitakupiga.
Bana, tunaenda kumtafuta, sio kwamba tunaenda wewe.
Nitakufungua.
Kama Tasha ataleta huo mzigo, itanibidi nifanye kitu, kwa sababu sitakiwi nifahamike.
Well done, well done, well done. Bring here our cargo. Mr. Window, take it.
Stop! Haina haja ya kuendelea kupigana kwa sababu hawa ni wageni wetu. Tasha, bring me the cargo.
Where is Tari?
You can see him.
Oh. Okay. I can't give you the cargo without Tari. So, KB, let's go.
I love you. Kazi nzuri. Huu mzigo tutaupeleka sehemu husika, alafu tutakao tukaonane na kina Zarina, wana mzigo mwingine. Sawa, twendeni.
Hapa ni wapi?
Huku ndo pori la kifo.
Pori la kifo?
Sasa mnashangaa nini? Hili pori ndo anamiliki Bwana Tale. Wewe ukiingia huku hutoki hivi hivi.
Kwa hiyo umetuleta tuje tufie huku, si ndio?
Wewe sijaleta ili mfie huku, nyie ndo mmeniforce kuja huku.
I see. Ningejua kama panatisha kiasi hiki, nisingejaribu kunyanyua koto zangu kuja huku.
Kielele tu, nishakwambia umpendi juu unang'ang'ana kitu gani tena? Unikome wala kwa niumie huku uone.
Uumie kitu gani? Nampenda kama ungekuwa nampenda ungekuja wewe mwenyewe peke yako. Nampenda maana kimeniwasha nije huku. Sasa sikiliza, mtoto mdogo anajifanya unajua wanaume. Wewe mtu mzima ovyo kitu gani?
yaani mtu mzima ovyo,
Nampenda maana kimeniwasha nije nimtafute. Kwenda huko. Wewe sikiliza nikwambie, mimi nampenda kuliko wewe.
Who are you?
Killer.
Tony, protect her.
Mapozi, mapozi, mapozi nawe, mapozi, matikiti yamenidondokea, wanafiki wamenidondokea, mapozi, sina mapozi na
Oya mzee, mapozi tena? Hii fimbo tena ya nini?
Kaboba. Usipende kuuliza jibu ili upate swali. Uliza swali ili upate jibu.
Ah, Jamaa, kuna maana gani kusema hivyo?
Kaboba. Unaweza ukawa na macho lakini huwezi kutizama. Na unaweza kuwa unatizama lakini huoni.
Wewe usinitanie mzee. Unataka kuniambia huoni tena? Oya, hizi ngapi? Siamini macho yangu.
Boss. Nimeona mko vizuri, mnafanya kazi kama inavyotakiwa. Sasa basi, nawaongezeni mshahara. Badala ya 300,000 mtakuwa mnapokea 500,000 kwa mwezi. Tumeelewana?
Yes, sir.
Zalina.
Ndio mkuu.
Pita mbele. Tak.
Ndio mkuu.
Utachukua mzigo wewe na Zalina, mtaupeleka sehemu husika.
Ndio mkuu.
Haya, twendeni.
Baby, hivi unajua kama usingefanya vile pale ungetushtukia eti.
Okay, ni kweli. Na mimi nilifanya vile kwa sababu nipo kwa ajili ya kukulinda wewe, ndugu yangu Fenji pamoja na mdogo wangu. Kwa hiyo lazima nifanye vile kwa sababu nilikuwa sitaki waweze kufahamu. Na unafahamu kuwa Tale anamhitaji sana ndugu yangu Fenji aweze kujiunga katika kikundi chake. Hivyo nipo kwa ajili ya kumlinda pamoja na mdogo wangu. Nipo kwa ajili yao.
Hivi unajua nini baby?
Yes.
Hivi kwani Tale ushawahi kumuona?
Oh, Tale nishawahi kumuona, lakini ni mara chache sana ndo huwa anaonekana. Mara nyingi sana ni mtu ambaye haonekani mara kwa mara. Hivyo inanishangaza unafanya kisasi kwa mtu ambaye haumfahamu.
Okay. Sawa. Lakini nipo kwa ajili yako. Nitahakikisha unakuwa salama.
Okay baby. Vipi?
Yes.
Bwana, leo ulale huko.
Okay. Sawa. Nasikitika kukwambia kwamba haitawezekana. Kwa sababu wasiponiona kambini itakuwa shida sana. Nadhani watatushtukia. Hivi inanibidi mimi niweze kurudi kule. Tutawasiliana.
Okay baby.
Ah, Nyau Tony.
Yeah.
Sikutegemea kukutana na wewe mahali hapa.
Okay. Nilikuwa nimekuja hapa kwa sisteri.
Yeah.
Ndo kama unavyoona navyolikataa hivi. Nilikuwa nimekuja kumcheck.
Ah, okay. Sijawahi kuwaona pamoja hapo mwanzo, ndio maana nashangaa kidogo, ndio maana naulizia kuta unatoka kwake wakati sijawahi kuona naye before.
Okay. Nafahamu. Ulikuwa ufahamu pia. Okay. Kiufupi tu kwamba Tasha ni mshikaji wangu. Hivyo nilikuwa nimekuja kumcheki hapa mara moja na mimi ndo najikataa kama namna hii hapa.
Oh, ni ushikaji tu, hamna kingine.
Ya, ni ushikaji tu mwanangu.
Niambie ukweli bwana.
Forget it.
Okay. Mimi nadhani pia kuna jambo limenileta hapa.
Ndio.
Nadhani nilikuwa na shida pia na mshikaji wako kama ulivyosema.
Okay, sio mbaya, sio mbaya, yuko hapa.
Yeah, sasa naomba nikuache.
Hey boy, protect her.
Okay.
G
Wapi?
G
G
G
G mwanangu.
G
Wapi kipenzi changu? G mwanangu.
G
G uko wapi?
G
G G
G G
G mwanangu uko wapi?
G
G G mwanangu.
G
G G
G
G mwanangu. G uko wapi? G G G G mwanangu. G G mwanangu.
G
G uko wapi?
G
G G mwanangu.
G G G
G
Mama, njoni muone. Njoni muone kama vile ni maiti.
Huu ndo msitu wa Forest of Death.
Akiingia mtu huwa atoki. Oya, kamateni hao.
Madam. Madam. Madam.
Oh, KB. Niambie.
Madam, mzigo ulioniagiza niupeleke nimeshaufikisha. Na kwa sasa uko mikono salama. Na walikuwa wanaomba lingine. Walikuwa wanaomba mzigo mwingine.
Oh. Kama watakupigia kwenye simu, naomba waambie next week mzigo utakuwa tayari. So hivyo tu, wakikupigia mambo mengine tumaliza mwenyewe.
Okay madam, mimi nadhani yangu alikuwa ni hayo.
Kaboba.
Ndio.
You know what? I trust you 100%. Kwa hiyo please, naomba usije kuniangusha.
Nimefika paka hapa nilipofika kwa sababu yako madam. Siwezi kukuangusha.
Okay, nakuamini.
Okay, mimi acha nikuache.
Haya.
Okay. And madam, ulifikia wapi kuhusiana na kuonana na Tare?
Oh, Tare, I think very soon tu nitakutana naye. Kwa hiyo hayo mambo mengine niachie mwenyewe.
Okay, mimi acha nikuache. Okay. Tasha, unachukua muda mrefu sana kuonana na Tare, na wakati hili jambo linatakiwa kufika mwisho. Okay, ila sawa, nitajua cha kufanya.
Mlifuata nini huko?
Nimekuja kumtafuta mtoto wangu, alikuwa anapotea kwa maana haonekani.
Ah, wewe kahaba. Nakufahamu vizuri. Wewe ndo mama yake G?
Yes.
Oh. Sasa basi, mtoto wako nimeshamuua. Kwa sababu alikuwa ni msaliti. Alikuwa anajaribu kunisaliti mimi. Mimi huwezi kunisaliti hata siku moja. Mimi hawezi kunisaliti hata siku moja. Sasa basi, na wewe muda sio mrefu unamfuata huko huko.
Hapana, usiniue.
Na nyie watoto wadogo. Nyie watoto wadogo. Mnaenda kuuzwa nje ya nchi. Lakini nyie wa kike na wewe mama ukiwemo, kabla hamjafanyiwa hivyo vyote, leo mtakuwa ni mali ya vijana. Lazima muwe mali ya vijana wangu leo kwa usiku wa leo. Tony! Mnaogopa eh? Ah. Mnaogopa eh? Mnaogopa? Mnaogopa si ndio? Mnaogopa? Yes. Andaa noti tu. Mzigo upo tayari. Yes.
Park, washughulikie.
Boys, I get some information order from Bostale. Tunatakiwa tumteke yule mwanafunzi anayeitwa John because he have two brother, Fenji na mmoja ambaye mpaka sasa tujamjua jina lake. Naeleweka? Na hao wote ni muhimu. Sawa? Castro.
Ndio mkuu.
Uliagizwa na Boss Tale umfikishie habari Tasha. So kabla tujamaliza hii kazi, habari zinatakiwa ziwe zimemfikia. Tony.
Ndio mkuu.
Utamsindikiza. Na nyie wawili mtarudi camp. Sawa? Tutakutana baadaye. Main point.
Tasha.
Yes baby.
Kwanza nimekuja hapa nikiwa na haraka haraka sana. Taarifa ni kwamba mpaka sasa Tale amekamata mabinti watatu na kijana mmoja. Hivyo basi anahitaji uweze kumtafuta yule mtu wa kuwasafirisha. Sasa nadhani katika hicho kipindi cha kutaka kuwasafirisha ndo muda mwafaka wa kuweza sisi kumkamata.
Okay.
Kwa hiyo ndo nilikuwa nakupa hiyo taarifa tujue tunafanyaje.
Good idea baby.
Yes.
Asante pia kwa taarifa maana nilikuwa nawaza sana.
Nani? Nani John?
Naam.
Njoo hapa nikuagize mara moja. Shika hii, kanifuatie vocha, sawa?
Hela yote.
Hela yote. Na mtandao unaojua ile ulionunua jana ndo kailete na leo. Sawa, ya hela yote. Ufanye haraka kidogo. Muombe tu Mungu jamaa naye awai. Asinogee tuna michezo huko njiani.
Oa Kaboba vipi?
Ah, safi bwana. Wewe bwana, wewe vipi wewe? Anacheka. Imekuwaje? Wewe ulikuwa uone?
Oh, mimi naona.
Ndio, sasa imekuwaje?
Umesahau kama tunataniana?
Unataka kuniambia yote ilikuwa mipango. Hii umeniweza kwa kweli. Unajua ushaanza kunipa mawazo ujue. Kwa kumbe kopo kisana fulani.
Sasa mimi naona si unaona?
Kweli umeniweza. Unajua penyewe nimemtuma wangu vocha John. Nataka nitafute mganga wangu Sibaka wewe. Mtaalamu.
Oi, vipi?
Safi.
Oh.
John yuko wapi?
John, John nimemtuma vocha hapo dukani kwa mama.
Mnaruhusuje John anatoka hapa? Leo ndio siku ya John kutekwa. Mnaruhusuje anatoka nyumbani?
Kuna nini bro? Mbona sikuelewi?
Ameelekea wapi? Huku.
Ameenda dukani kwa Mangi pale hivi.
Kuna nini bro? Kuna nini?
Oh.
Huyu bro kuna nini? Mbona haeleweki?
Wewe ulianza kipofu, sasa hivi John katekwa. Usiniambie tena bwana masuala ya nanili bwana kama igizo.
Hamna. Unajua mimi simuelewi kaka. Mimi nahisi kuna jambo labda.
Hamna njama. Hamna njama kabisa.
Hamna njama. Mimi itakuwa yeye mwenyewe anajua kuna nini. Itakuwa na lake. Maana hapa amekuja kakapaniki kweli kweli, Yuni anatekwa nini?
Una hakika hapo kuna njama?
Hamna bana, wewe usiwaze. Sema mimi simuelewi kwa leo. Wewe achana naye tu.
Sasa tena nayo imekaaje? Mbona tena inatatanisha?
Simu yangu kwanza iko wapi?
Hebu ngoja kwanza.
Lazima nijifanye kama sikujui mdogo wangu, maana hii ndiyo njia pekee ya kukamilisha misheni yangu. Lazima nikuteke.
Unajua mimi waga kila siku nakwambia mamangu. Yule Zalina pale hakuna demu. Si unaona siku hizi aje? Eh? Wewe unafikia kwa nini aje? Pale hakuna demu. Yule demu kwanza ana stori za kijangili jangili. Tunajua mimi nikimwangaliaga mtu hivi namuonaga tu kitu fulani. Yule demu ana yani akikaa hivi mtoto wa Mission Town ni mambo makubwa, madawa madawa kulevya. Yani ndio zinaonekana pigo zake. Kwa sababu mimi nikimwangaliaga ana kazi gani? Lakini kwa kung'aa sasa. Haya, mbona haji siku hizi? Eh, shakwambia achana naye uelewe, achana naye uelewe kiko wapi.
Mr. Maunga, mimi waga nakuelewa sana, yani ile kinoma. Nilikuwa nakubishia lakini sasa hivi nakuelewa kinoma. Huyo dem nishambwaga kitambo. Hata ndugu yangu Nyaotoni huyo aliniambia kwamba huyo dem pia waga ni jambazi. Na pia nikafuatilia nikaona huyo dem kweli ana mambo kibao. Kwa hiyo mimi shambwaga hata simuwazi Mr. Maunga. Yani wewe usiwaze. Dem shabwaga huyo.
Sawa, lakini unakumbuka hilo jina lako la Maunga hilo tulitakaga kugombana hilo jina la Maunga. Nishakwambia naitwa KB bwana. Ah, wewe vipi kila siku unaniongeza tu ma nickname Milo Maunga hamna. Alafu kitu kingine. Tano wako wewe mbongo alafu unajitia sharukani mdogo wangu. Mapenzi mapenzi. Mapenzi mapenzi yatakufikisha wapi? Sasa nakusikia unafikia nakataa. Unanisikia amesha kukuta Haji ndio unanisikia. Angekuwa anakuja hapo ungesema unanisikia. Wala watu wengine wanakujaga na pira. Anatua tu shangaa na wenyewe hao mzee Nduki Nduki yuko wapi? Tuko ndani mzee baba. Eh, hata kiugali chetu kipo tunakiacha jikoni. Eh, na unapopenda kula kule hamna vyakula.
Usiwaze Maunga. Unafikiri wewe mimi namwaza tena? Yaani simuwazi ndio biashara yani ndio ishaisha hivi. Mimi sasa hivi nawaza mambo mengine.
Sasa tukiachana kabisa na hayo. Hivi simu yako ina salio?
Yeah, of course.
Hebu nipiganishie hapo kwanza, kuna mtu nataka niongee naye kuhusiana na mambo ya Pesa kujazia kindoo cha unga pale, mambo ya mchele.
Au sio? Au sio? Mambo ya maokoto ni.
Sasa hivi nataka niwe nakuita mzee mchele au bwana mchele, kwa sababu kwa wali wewe nataka kujazia kindoo cha mchele.
Hamna noma, fukuzia hela mzee wa kazi.
Haya, poa poa.
Fukuzia hela.
Wow, chai ngoja kwanza ni
Eh? Vijana naona sasa hivi mko vizuri. Kazi mnaifanya kama inavyotakiwa. Si niliwaongezea mshahara juzi?
Ndio mkuu.
Sasa naongeza dau tena. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Pak!
Ndio mkuu.
Huyu dogo kamfungeni kwenye mti wa kifo.
Ndio mkuu.
Haraka!
Kwa nini mpaka sasa hivi yule mtu wa kusafirisha hao mabinti bado hajafika? Tasha atakuwa na mpango gani? Yule ni mtoto mdogo tu, nitajua cha kufanya.
Twendeni.
KB, vipi kuhusu wale mabinti ambao tuliwadanganya wanaenda Uarabuni kumbe wanaenda kufanya kazi za ukahaba?
Ndio.
Vipi? Wanaendeleaje huko waliko?
Kuhusu hao madam, tayari wameshafika na wameshaanza kufanyishwa kazi zao za ukahaba.
Wow. Akaonea huruma sana kale kabinti, sijui kana miaka 15, sijui 14 kale, yani da. Haki ya Mungu.
Unajua madam, kuna muda nikifikiria nasononeka sana, kwa sababu wale ni wadogo sana, ni kama wadogo zangu.
KB, hapa sio shirika la msaada, sawa? Kwa hiyo walidhani hapa ndo shirika la msaada kwamba ndo tunagawagawa kazi tu, si ndio? Watu tuna haso bwana. Kwa hiyo hivyo tu. Acha wapambane na hali zao huko.
Okay, sawa madam. Mimi nimekaa nimefikiria, nimeona kwa sasa nahitaji kupumzika, kwa sababu nimefikiria tu niwe huru. Nimechoka kuonea watu wasiokuwa na hatia.
KB, upo kwenye mikono yangu. You can't move. Hivyo tu.
Okay madam, unakumbuka siku zile umenifuata ukaniambia kuwa kuna mtoto albino umemkuta ameuawa msituni, hivyo ukaniomba kwamba twende nikusaidie kustiri mwili wake?
Yeah, I remember.
Okay, huyu ni nani?
Afande Rich. Calm down. Nakufahamu vizuri sana kwamba ni wewe ni mpelelezi. Najua vizuri tu. Kwa hiyo kaka kutulia hapo. Tony, baby.
KB, huyu Tony ni mpenzi wangu. Ni mtu ambaye tunapendana muda mrefu sana. Kwa hiyo naomba usimchukulie jambazi kama unavyofikiria.
Nyau Tony.
Naam.
Anayosema madam yapo sahihi?
Ndio, ni kweli.
Na mna mpango gani?
Mpango uliopo ni kuweza kumkamata Tale. Hivyo basi, kwa kuwa machimbo yote ya Tale ninayafahamu, isitoshe kwamba Tale sasa hivi hajifichi sana, ni mtu ambaye anaweza kupatikana muda wowote. Hivyo basi itakuwa ni rahisi sana kwetu sisi kuweza kumtia mbaroni.
Nyau Tony, unajua mimi na mdogo wako Fenji B sisi ni marafiki, lakini urafiki wetu ulikuja kunoga sana nilipogundua kuwa wewe ni kaka yake, na ninaweza kukupata wewe na nikampata Tale kwa urahisi sana, kwa sababu unafahamu machimbo yote ya Tale. Lakini pia nimefurahi kuwa hata na nyie kuwa sio wenzangu, lakini mnamhitaji pia Tale, na kwa hilo na mipango yenu sina shaka kwamba nikishirikiana na nyie itatokea kazi nzuri. Sijui kwa upendo wenu nyinyi mnalionaje hilo swala?
Sawa, ni jambo zuri kwa sababu sisi wote hapa watatu lengo letu ni moja. Inatubidi tuunganishe nguvu zetu ili kuweza kukamilisha hili jambo lililopo mbele yetu. Na kwa kuwa Tale sasa hivi ni mtu ambaye hajifichi sana, hivyo itaturahisishia sisi kumkamata. Na hili jambo linatakiwa lifanyike kwa haraka sana, kwa sababu pia kuna mdogo wangu kule ameshakamatwa, wamemteka mdogo wangu. Hivyo basi tukijumlisha nguvu zetu sisi wote hapa watatu, nadhani tutalifanikisha hili jambo kwa wepesi sana. Hivyo kitu muhimu ni sisi kuwa wamoja ili kuweza kukamilisha hili jambo.
Now I'm going to finish my revenge.
Now I'm going to complete my mission.
I'm going to save my family.
Simu ya Fenji nayo nani tena anaipigia? Namba ngeni. Anaweza kuwa jamaa yangu ni? Halo?
Naongea na Fenji kutoka mtaa wa Nyasubi.
Ya, ndo mimi.
Nimekutana na Johnny huko msituni.
Johnny?
Hivyo unaweza kuja huko msituni haraka iwezekanavyo.
Wapi? Msituni? Halo? Ndio nakusikia. Halo? Halo? Ina maana Johnny tayari wameshamteka. Let the game begin. Nani tena?
Okay. Ndiyo bwana Nyau Tony.
Oa. Sasa sikia, hakikisha unakuja na maaskari wa kutosha. Hili jambo tunatakiwa tulikamilishe leo leo. Na mimi huku naweka mitego yangu ya uhakika.
Make a good plan. Baadaye.
Hakikisha hatufeli. Okay, poa poa. Poa.
Hey, what are you doing?
Nothing.
Nothing? I see you using phone. And you know phone is not allowed here.
Forget it.
You forget? Really? Brother, be careful.
Okay.
Move.
Aise, leo singekuwa maskari ningekufa.
Mimi hata sijui tungeenda kuuzwa wapi. Oh.
Yaani kuuzwa? Unapelekwa nje ya nchi. Unaenda kufanyishwa ukahaba.
Unalia nini? Mpenzi wako kafa. Kilichobaki hapa ni kwenda kuchukua mwili wake mocho alikwenda kuzika.
Ni kweli mama? Si polisi walibeba mwili wake?
Sasa mimi nashangaa Chando analia. Akamfufue sasa. Nyamaza wewe, unalia kitu gani? Kaa kimya. Mbona mimi nimenyamaza?
Unazazana nini? Kilichobaki hapa ni kuondoka kwenda nyumbani kwenda kuzika.
Jamani, mimi niseme niwape hongera au tujipe hongera kwa kazi kubwa tuliyoifanya. Nimefurahia ushirikiano wenu, ijapo kwa maadili ya kazi yangu siruhusiwi kufanya kazi na watu wa kawaida, lakini kwa kazi na ushirikiano tulivyoufanya kiukweli nimevutiwa na hii tu itabidi nimeelezea. Kama mlivyoshuhudia wenyewe, ndugu zetu au magaidi wale wametiwa mbaroni, na kwa sasa nimepokea simu ya afande, tayari wameshapokea hukumu yao, na hukumu yao ni kifo ya kutokana na ugaidi au uhalifu waliofanya. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipoikumbuka hisani yako bwana Nyau Tony, na nitakuwa mchoyo wa fadhila pia nisipoikumbuka hisani yako Madam Tasha. Kiukweli tumefanya teamwork nzuri ambayo kila mtu alijishughulisha na kujibidiisha, ijapo malengo yetu yalikuwa ni tofauti tofauti. Mimi nilikuwa nimtie mbaroni, madam hapa alikuwa alipize kisasi chake, na wewe ulikuwa ni kwa ajili ya kuitetea familia yako, lakini wote tumejikuta tupo katika jambo au swala moja la kumtia Tale na wapumbavu wenzie mbaroni. Kwa hilo mimi nadhani kama nirudie tu kauli yangu ya kwanza, tunatakiwa kujipongeza kwa hilo. Mimi nadhani yangu yalikuwa ni hayo. Yeah.
Kanyotoni, nashukuru sana. Yaani kipindi pale mlipokuwa mmenifunga kwenye mti, nilijua kabisa umenisahau kakaangu. Kumbe uko na mimi kaka. Yaani pale, yani yale mateso niliyokuwa nayapitia, nilijua kabisa mwisho wangu wa uhai na uone unaelekea ukingoni kaka, ila kwa sababu umenisaidia nashukuru sana kakaangu.
Usiwaze, tuko pamoja. Tasha, mbona unalia wakati umeshakamilisha kisasi chako?
Nyautoni, naomba unisamehe sana kwa sababu nimekudanganya muda mrefu.
Na kiukweli sijawahi kukupenda kabisa. Ila nilikutumia tu nilipize kisasi changu. Na kweli ni kwamba Tale ashaikuwa mtu wangu, na kiukweli ilitokea mistake, akaniahidi kwamba sitomuona tena, nitakuwa nampelekea tu mzigo. Na kwa sasa na kiumbe chake.
Tasha, ninajua ambayo unayapitia kwa sasa, lakini yaliyopita si ndwele. Ningependa tugange yajayo. Mimi ninadhani Nyautoni ni mwanaume ambaye anakupenda sana, na licha ya kukupenda sana, Nyautoni ni mwanaume ambaye amejitolea mengi sana kwa ajili yako. Nikivaa viatu vyake ninaona ni mtu ambaye anakupenda, kukujali na kukuthamini. Na kama ilivyo ada, kitanda hakizai haramu. Nadhani hayo mengine tungemwachia Mungu. Nyautoni, wewe ni mwanaume mwenzangu. Ninajua pia ambayo unayapitia kutokana na hii mikasa, lakini ni Mungu tu aliyeamua kupanga mipango hii na hatimaye mpaka leo huyo mshenzi tayari yuko ndani. Lakini nikutie moyo kwa kusema kwamba kitanda hakizai haramu. Mbaya wetu alikuwa ni Tale na mtoto sidhani kama ni tatizo. Mimi nadhani ungesamehe na kujinyenyekeza tu kule moyo wako unapokutuma.
Wewe ni mwanamke ambaye ninakupenda sana. Haya yote niliyofanya nimefanya kwa ajili yako. Nimejitoa kwa kila kitu Tasha. Najua unafahamu. Mengine siwezi elezea kwa sababu yanajielezea yenyewe. Tasha, mimi nakupenda. Waswahili wanakwambia funika kombe mwanaharamu apite. Tasha, mi bado nakupenda.
Tony, hapana. Sema hivyo. No.
Tasha, sahau kuhusu yeye. Historia ya yeye acha tuifunike. Twende tukaanze maisha mengine mapya. Tasha, nipo tayari kwa kila kitu, maana mpaka sasa nimeweza kujitoa kwa kila kitu. Acha nikamilishe.
Jamani, nadhani tungeenda sasa. Twende barabarani tukachukue gari.
Mdogo, shikamoo.
Kaboba mwanangu.
Ndio mama. Mbona unalia mama mdogo?
Kaboba. Hebu naomba kwanza ukae hapo. Kaboba. Hivi niliyohadisiwa yana ukweli ndani yake?
Ndio mdogo. Haikuwa kazi ndogo kumwangusha chini Tale na vijana wake. Lakini miaka 15 iliyopita nilijiapiza kwamba ni lazima nitakuwa polisi ili nimwangushe chini Tale pamoja na kundi lake ili kulipa kisasi cha mdogo wangu.
Ina maana wewe ndo Afande Lichi?
Ya, ndio mimi mama mdogo.
Oh, asante Mungu. Ama kweli Mungu hamtupi mja wake. Hatimaye amenitua mzigo mzito uliokuwa kwenye kichwa changu.
Mama mdogo, haina haja ya kujutia kwa sababu Tale na kundi lake kwa sasa wameshakamatwa na wamehukumiwa kifo.
Lakini umewezaje kufanya yote haya?
Kama nilivyokutangulia kukwambia hapo awali, haikuwa kazi ndogo wala haikuwa kazi rahisi, lakini nimeshirikiana na vijana ambao walikuwa na dhamira ya kulipa kitu kutoka kwake, ndio maana tukaifanya kazi yetu kwa uzuri zaidi.
Na umesema kwamba umeshamkamata
Tale na kundi lake wote wameshahukumiwa hadi kifo.
Nikuombe kitu, ninaweza kumuona, nione mhalifu aliyesababisha mpaka mwanangu mimi kufa nikampoteza mimi mwanangu mimi kweli?
Mama mdogo, jikaze, usijali. Kumuona kwa sasa haiwezekani, labda tu kwenye vyombo vya habari, ila kwa fundisho alilolipata hakika nadhani nao utalizidi.
Kama ningemuona na kuwapia, ningemtupia ya Ivinza.
Mama mdogo, kuna kazi nimepewa na wakuu wangu ambayo ilikuwa ni lazima itimie leo, na nikasema nipite nikujulie hali mama yangu ili niweze kwenda kwenye majukumu mengine sasa, maana hilo la kwanza ukurasa wake tayari tumeshaufunga. Ningependa Amina na mwenzake wakifika uwape taarifa zangu, uwasalimu, maana yake siwaoni hapa.
Kuna sehemu nimewaagiza.
Basi mama yangu, kama unavyojua kazi zetu za kipolisi
Nashukuru sana.
ni majukumu yetu ya kipolisi na ulikuwa wajibu wetu wa kulipa kisasi, hivyo tumeukamilisha vyema.